Zaidi, na yeye ni mmoja wa wale wanapenda Kisirimba, so mtarajia kuna kitu kanaweza tokelezea hapo. Kwa hivyo karibu na Mungu akubariki sana.
Mungu Baba unayeishi mahali pa kuinuka, ni asante, tunaendelea kunyenyekea mbele zako. Ni asante kwa utukufu wako na wema wako. Wewe ni mwema Yesu Kristo, wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mwema kila saa. Ni asante kwa kutufurahisha Baba, ni asante kwa nyimbo nzuri za Roho wa Mungu, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kusanyiko lema, ni asante Yesu Kristo. Baba, tunakuitisha mahali hapa, utukufu wako upate kutembea mahali hapa.
Haleluya.
Baba, unene na kila mmoja, nena na mioyo ya watu, zungumza na mtu hapa, zungumza na kila mmoja hapa, Bwana wa majeshi. Yesu Baba, tunakuinulia macho hata na masikio tunatega kwako Baba, mioyo yetu tunafungua ili Baba ubariki kila yeyote aliyo hapa, kusikose yeyote Baba, kusiwe yeyote anaweza kosa baraka ya siku ya leo kupitia neno lako Baba na kusanyiko lema. Baba wa majeshi, endelea kutembea nasi Baba katika mioyo yetu, kitutembelea kiasi, kizungumza na mtu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen.
Amen.
Turashima Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo
Tunashukuru Mungu Baba wetu
uduhaye iki gitondo cyiza,
ametupea asubuhi njema,
igitondo cyo ku cyumweru.
asubuhi ya Sunday.
Imana ibikoze ihabwa icyubahiro.
Mungu ambaye ametenda apewe sifa.
Abantu benshi baza bawugira usanzwe,
Watu wengine wao wanachukulia siku hii kama ya kawaida,
ariko n'udasanzwe ku bakristo.
lakini ni siku ambayo si ya kawaida kwa Wakristo.
Iminsi yose ni myiza,
Kila siku ni nzuri,
ariko tuba tuyigabana n'ibindi bikorwa.
lakini huwa tunagawana na mambo zingine ama kazi zingine.
Ariko ku cyumweru uwawusobanukiwe
Lakini Sunday, yule ambaye ameweza kujua anachukua kama ni siku ya Mungu, anampatia Mungu siku hiyo, anasema siku hii ni yangu na wewe Mungu.
aza wegurira Imana, aza wegurira Imana, avuga ngo uyu munsi ni uwawe nanjye. Kandi ibyo pasiteri avuye kuvuga,
Na yale mchungaji amesema, kuwa rafiki wa Mungu ni kumpea Mungu nafasi.
kuba inshuti y'Imana kwihesha umwanya, definition scientifique,
Ile definition ambayo ni ya halali kabisa, kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa na wakati pamoja na Mungu wako.
kuba inshuti y'Imana ni ukwigirira umwanya wawe. N'icyo ntacyo woyigabira ngo kujya kuri wacu ngo ndakugabiye inka
Ni hiyo tu peke yake. Hakuna kitu utaweza kumgawia kama huko kwetu tulisema na kugawia ng'ombe.
kugira ngo ube inshuti yawe,
Ili uwe rafiki yangu, basi na kugawia ng'ombe.
shaka ndakugabiye inka, ejo ndasubira ndamugabira iyindi.
Tena nampatia ng'ombe ingine.
Oya, si bwo bucuti bw'Imana,
Hiyo sio rafiki na Mungu.
kuko Imana ntikenye
Kwa sababu Mungu si maskini. Hakuna kabisa.
inka zose n'ibituye mu isi zose.
Ng'ombe zote na kila kitu duniani ni zake.
Bibiliya ivuga ngo n'ibituye mu ishyamba n'ibirarasha
Biblia inasema hata yale ambayo yako porini yote ni ya Mungu.
ngo ni ibyaha. Kugira ngo ube inshuti y'Imana,
Ili uwe rafiki na Mungu, nimefurahia neno hilo sana.
narinezererewe cyane, ni ukuyiha umwanya, ni kuyigenera igihe,
Ni kumpea Mungu nafasi, ni kumpangia wakati wa kuwa pamoja naye,
ukaba uzubana n'Imana, ukaba uzubana n'Imana,
na unakuwa na wakati pamoja na Mungu,
ugaheza Imana umwanya.
unampatia Mungu muda ama nafasi.
Iyo uhaye Imana ikibanza,
Ukimpatia Mungu nafasi, ukimpatia Mungu nafasi, Mungu anakuwa rafiki yako.
iyo uhaye Imana umwanya, ibaye inshuti yawe. Kubera ku cyumweru tuba twaba tuyegurira Imana,
Kwa sababu Sunday sisi tu huwa tunapea siku hiyo, tunampea Mungu.
turi inshuti ze.
Sisi ni marafiki wa Mungu.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Icyo nicyo nkundira ku cyumweru cyane.
Hiyo ndio inafanya mimi napenda siku hii.
Icya kabiri nkundira ku cyumweru,
Jambo la pili inafanya nipende Sunday hii, kile kinafanya namfurahia Mungu, niweze kumshukuru.
bituma nishimira Imana, nkaba noyishimye. Iki gitondo cyo ku cyumweru, iyo dusoma Bibiliya, nibwo Yesu yazutse atsinze urupfu na kuzimu.
Asubuhi ya Sunday tukisoma Biblia, hiyo siku Yesu alifufuka akishinda kifo na mauti.
Yesu yatsinze urupfu na kuzimu
Yesu alishinda kifo na mauti, ilikuwa ni asubuhi Sunday.
ku cyumweru, gitondo cyo ku cyumweru
Asubuhi ya Sunday.
ni ho Yesu yatsinze.
Hapo Yesu akashinda.
Iyo tubonye ku cyumweru tuba duserebura,
Tukiona Sunday tunapasha kushangilia, ni kushangilia kabisa.
ni celebration.
Sema amen.
Amen.
Kubakijijwe by'ukuri.
Kwa wale ambao wameokoka kweli.
Iyo Yesu atavuka,
Yesu asingefufuka,
habe nubwo Yesu yavutse,
hata kama Yesu alizaliwa, hata kama aliyafanya ajabu, akatembea na wanadamu, akawapea chakula,
nubwo yakoze ibitangaza, akagendana n'abantu, akabagaburira, agakora, agakiza abarwayi, akazura abantu, ariko iyo wa munsi atazuka,
akawaponya wagonjwa, akaweza kufufua wale walio, lakini asingefufuka siku hiyo, kama kanisa hili halingekuwa tena,
iri kanisa ntiriba rihari. Haleluya! Haleluya! Sema amina. Tituba tubonanye,
hatungeweza kuonana,
tituba tutaramye.
hatungeweza kukusanyika hivi.
Imbaraga z'ubutumwa bwiza,
Nguvu za Injili takatifu, nguvu za kanisa ni kufufuka kwa Kristo Yesu.
imbaraga z'itorero, ni ukuzuka k'Umwami Yesu. Yesu yarazutse, yazutse ku cyumweru, umunsi wa mbere
Yesu alifufuka, alifufuka siku ya kwanza ya juma.
umunsi wa mbere
Siku ya kwanza ya juma ilikuwa Sunday.
ni ku cyumweru, ku cyumweru, ku cyumweru, cyumweru.
Ni Sunday. Asubuhi sana. Sunday.
Sema amina.
Amina.
Murino Kigo itse ukuguru ni kumwe.
Shusha mguu mmoja uache kuweka ya juu.
Kigozi yari yaraga ntiyigeze anyikiza.
Kigosi alikuwa hakuweza
Uyu turangana n'uyu wa
kukubariki.
turangana, situngana,
Wako miaka moja na Frank.
turangana, tukibuka abana b'iwacu n'abasaza
Hawa ni wa kwetu huko nyumbani.
turangana neza na Kigozi.
Mimi na Frank huyu ni kama tunatoshana miaka kabisa.
Timurizi rya Kigozi
Tunajua iwe tunaishi.
Ni Frank iri iwacu ni Kigozi.
Kwa kwao jina ya nyumbani ni Kigosi.
Imana ishimwe cyane.
Mungu apewe sifa sana.
Dusome ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Mungu.
Ibyakozwe n'intumwa.
Matendo ya Mitume.
Iyo umuntu wamfasha gusoma nawe usome Igiswahili.
Ndawarisha, nasoma Kiswahili ya Kiswahili.
Ibyakozwe n'intumwa
Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume
ibice 2 40, ibice 7 umurongo wa 38.
sura ya 2 na haya yake ya 38.
Ibice 7.
Sura ya 7 tafadhali na haya yake ya 38.
Yego. Ariko ninga ni heza.
Lakini Sunday ni siku nzuri.
Yesu ahimbazwe.
Mungu apewe sifa.
Uwiteguye na soma. Mwabonye kigo wabonye ngaso.
Tusome Ibyakozwe n'Intumwa ibice 7 umurongo wa 38, ngira ngo naho.
Yego.
Kandi Mose ni we wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganiye nawe ku musozi wa Sinayi, kandi yari kumwe na ba sogokuruza, ni nawe wahawe amagambo y'ubugingo yo kuduha.
Yego.
Dukomeze.
Subira ku gice cya kabiri. Icyo gitabo nyine Ibyakozwe n'Intumwa igice cya kabiri 44 kugeza kuri 47.
Matendo ya Mitume sura ya 2 na haya yake ya 44 mpaka 47.
Ibyakozwe n'Intumwa 2 n'umurongo wa 42, 44, tafadhali.
Na kane.
Abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose, ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabiguraga bakabigabanya bose kuko umuntu akeneye.
Yego.
Kandi iminsi yose bakomezaga kuja mu rusengero n'umutima uhuye n'iwabo, bakamanyagura umutsima bakarya bishimye, bafite imitima itishama, bahimbaza Imana, bashimwa n'abantu bose.
Yego.
Kandi uko bukeye Umwami Imana akabongerera abakizwa. Amen.
Rangiza mu Bakorinto nanone ba mbere 10 umurongo wa 4. Abakorinto ba mbere sema kwa Kiswahili.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na haya yake ya 14.
Ya 4.
Na haya yake ya 4.
14.
Abakorinto ba mbere, igice ni icya 10 umurongo wa 4, dusome.
Waka.
Kuko banywaga ku gitare c'umwuka c'abakurikiraga, kandi ico gitare cari Kristo. Ariko abenshi muri bo Imana ntiyabashimye, nico cyatumye barimbukira mu butayu. Amen.
Amen. Imana iguhe. Asante, nafurahi. Mungu akubariki. Mwakire ijambo ry'Imana.
Pokea neno la Mungu.
Twishime.
Tunashukuru Mungu.
Sema amen.
Amen.
Turashima kubw'ikaze ryanyu.
Tunashukuru kwa kuweza kutukaribisha.
Imana y'ijuru ibahe.
Mungu awabariki sana.
Turishimye cyane.
Tuna furaha sana.
Shimiye itorero rya Covenant
Tunashukuru kanisa la Covenant kwa sababu bado linasimama.
ko rigihagaze. Ni ntibyoroshe.
Si mambo ya rahisi.
Iyo umwungeri avuye mu itorero,
Mchungaji akiwa ametoka kwa kanisa, mchungaji mkuu, na kanisa liendelee kama hivi mnavyoona.
umwungeri mukuru, ngo nimara rigumize rikomereho. Nababonye ndanezerwa cyane.
Nimewaona nikasikia kufurahi sana.
Mukomeze mukomere.
Muendelee na mkwe na nguvu na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Yesu abahe umugisha mwinshi.
Na tutampata ama tutamkuta mzazi wetu.
Tuzomusanga muvyeyi wawe, tuzomusanga mw'ijuru.
Tutampata huko mbinguni mzazi wetu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Twatangizanyije nawe hano.
Tumeanza naye katika kanisa hili.
Igihe Covenant ifunguye nari ndi hano.
Kanisa la Covenant likianza, mimi nilikuwa hapa.
Naje natangizanyije n'abafunguye.
Na mimi nilianza na wale ambao walianza kanisa hili.
Kitengela itangira guturamo abavuga ururimi rwanjye.
Kitengela ilipoanza kuishi watu ambao wanaongea lugha hii yangu, mimi nilikuwa hapa.
Nari mba muri Kenya.
Mimi nilikuwa hapa Kenya.
Nje na Ndabarishe ndaga none twe bantu ba kera.
Mimi na ndugu Ndawarishe, nafikiri sisi ndio watu wa kitambo ama wa zamani sana hapa.
Turagira imyaka 10 na
Tunafika miaka 10 na zaidi.
12, 13
12, 13 hapa.
turi muri Kenya.
Sisi tukiwa katika nchi hii ya Kenya.
Twebwe tuba Abakenya.
Sisi ni wa Kenya.
Sema amen.
Amen.
Rero turashima Imana yabakomeje, yabakomeje.
Sasa tunashukuru Mungu. Yeye amewatia nguvu. Yeye aliyewatia nguvu.
Imana ihabwe icyubahiro kandi muhabwe umugisha.
Mungu apewe sifa. Na mbarikiwe na mbarikiwe na Mungu.
Amen.
Amen.
Ngiye kuvugana namwe gato hejuru y'itorero.
Nataka niongee nanyi kidogo juu ya kanisa.
Ndavuga itorero
Mimi nitasema kanisa dakika kidogo ambazo zimesalia, alafu tuweze kukamilisha.
iminota mike y'isi, hanyuma dusoze. Ndashima hariya ku bwa pasiteri
Nashukuru wachungaji hapo.
muheruka kera n'uwe wacu
Pastor nimemuona kitambo, ni wa kwetu.
mubonye bunyine kandi Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Nimemuona hapa tena. Mungu awabariki sana.
Abandi dusanga mwene.
Na wengine tumeendelea kuishi nao huko.
Dusomye ijambo ry'Imana
Tumesoma neno la Mungu
hejuru y'itorero.
ni juu ya kanisa.
Aya majambo dusomye,
Maneno haya ambayo tumeyasoma, sura hizi ambazo tumezisoma, yanasema juu ya makanisa mawili.
ibice dusomye, vuga ku matorero abiri. Vuga ku itorero ryo mu butayu.
Nasema kanisa la jangwani,
Iryo torero ryo mu butayu ryari riyobowe na Mose na marayika wavuganye nawe ku musozi
na kanisa hilo la jangwani iliongozwa na Musa na malaika ambaye aliongea naye mlimani, mlima wa Sinai.
Sinayi. Aho ni rimwe twasomye.
Hapo ndipo mahali tumesoma.
Iryo ryari itorero ryari ryitwa ngo ni abana b'imfura
Hiyo ilikuwa ni kanisa. Iliitwa jina hili, iliitwa ni watoto
b'Imana
wazaliwa wa kwanza wa Mungu.
cyangwa se Assemblée de Dieu.
Assemblée de Dieu.
Yes.
Assemblies of God. Tuseme tu hivyo kwa Kizungu.
Iryo ni ryo itorero rya mbere ryayobowe na Mose
Hiyo ndio ilikuwa kanisa ya kwanza iliongozwa na ilikuwa jangwani.
ryo mu butayu, niryo dusomye.
Hilo ndilo tumesoma.
Itorero rya kabiri dusomye ni iry'intumwa, ni itorero ry'intumwa ry'i Yerusalemu.
Kanisa la pili ambalo tumelisoma ni la mitume. Kanisa la mitume Yerusalemu.
Rero ndashaka kuvuga kuri ayo matorero yose,
Mimi nataka niongee kwa hayo makanisa mawili.
hanyuma twipime urebe ko ari ryo torero urimo, kuko itorero rya mbere ni akabarore
Alafu tuweze kujipima, tuangalie kama ndio kanisa uko ndani. Kwa sababu kanisa la kwanza ilikuwa ni kielelezo
ry'itorero rizaza nyuma.
ambalo la kanisa ambalo litakuja.
N'itorero ryanjye ni akabarore kacu none.
Ilikuwa ni kanisa kielelezo kwa kanisa.
Abanyesirayeli, ubwoko bwa Isirayeli,
Israeli, taifa la Israeli, wao ndio kielelezo
ni akabarore
Kiswahili kitakigora pastor. Turabizi nawe twakivuga. Ama ndugu ndabarishe kuja msaidie. Usipoyajua makanisa waje basobanura no kweza.
Shaka Imana imuhe mwinshi.
Shaka Mungu akubariki zaidi.
Sema amen.
Amen.
Narivuze utazi aya matorero yombi ntiwomenya n'irurimo.
Usipoyajua makanisa hayo mawili, huwezi ukalifahamu hata ile lilomo.
Utazi aya matorero tuvuyeho
Pasipo kuyajua haya mawili makanisa, haumo kanisani.
nturi mu itorero. Kuko kugira ngo umenye itorero, kugira ngo umenye ibyo urimo
Kwa kulijua kanisa, ili ulijue hili ambalo lilomo, ni kulijua kanisa ambalo lilikuwa likiongozwa na Musa, na ulifahamu lile ambalo lililokuwa likiongozwa na mtume, ambalo lililomo Kristo.
nuko umenya itorero ryari riyobowe na Mose, ugasubira ukamenya itorero ryari riyobowe n'intumwa, ryari ririmo Kristo. Kuko abagabo bakomeye mu isi bahagarariye itorero ku isi ni Mose na Kristo,
Kwa hao wazee wawili ama wanaume wawili walikuwa wakilisimamia kanisani ulimwenguni, ni Musa na Kristo.
ni Mose na Kristo.
Ni Musa na Kristo.
Mose yari umuhuza w'Imana,
Musa alikuwa ni mpatanishi na Mungu,
ari Abanyisiraheli n'Imana, ni we wari umucunguzi wabo,
Wanaisraeli na Mungu, ndiye alikuwa ni mkombozi wao, ndiye alikuwa akiunganisha na Mungu.
ni we wagombaga kubahuza n'Imana. Iryo ni itorero rimwe.
Hilo ni kanisa moja.
Itorero rya kabiri ari ryo ry'intumwa ryari rifitwe na Kristo.
Lingine ambalo ni la mitume lilikuwa na Kristo.
Kristo ari uhuza abantu n'Imana, ari uhuza abantu n'Imana.
Kristo ndiye alikuwa mpatanishi wa watu na Mungu, alikuwa mpatanishi wa watu na Mungu.
Ayo niyo matorero abiri n'icyitegererezo cyacu turi munsi.
Hayo ndio makanisa, ndiyo kielelezo chao la siku ya leo.
Niba utayazi tubabasha none kuri itorero, ntabwo uzi.
Kama huyafahamu, huwezi ukalijue kanisa leo, haulifahamu kama.
Sema amen.
Sema amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Ahimidiwe Bwana wa majeshi.
Amen.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Twese sijui.
Tumpe Mungu tukufu.
Amen.
Amen.
Itorero.
Kanisa
Itorero ni iki?
ni nini?
Itorero ni eklesia.
Kanisa
Eklesia. Ni uko
ni kanisa.
ni eklesia.
Ni eklesia. Eklesia sijui kama ni kizungu sanifu.
Kiswahili.
Kwa sababu ni Kiswahili, yes.
Kiswahili.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Itorero ni eklesia.
Kanisa ni eklesia.
Eklesia ururimi rw'Ikigiriki ni ugutoranywa, ni uguhamagara,
Eklesia kwa Kigiriki ni kuchaguliwa ama ni kuitwa, ni mwito, ni kutolewa kwa mia, kwa mamia, kwa mataifa mengi, kwa makabila mengi, kwa lugha tofauti, na uletwe na uitwe na Mungu.
ni ugukugwa mu magana menshi, mu mahanga menshi, mu miryango myinshi, mu ndimi nyinshi. Imana igaha uhamagara ukugwa
Ukiitwa, ukiondolewa huko na unawekwa kivyako, wewe ni eklesia.
agashyigukwe ababaye eklesia ni abatoranijwe n'Umwami Imana, ni abatsindishijwe.
Ni wale waliochaguliwa na mwana wa Mungu, ni wale waliokombolewa.
Bibiliya ivuga ngo iravuga ngo ni abatoranijwe bagahamagarwa, bagatsindishirizwa, bakinjira mu bwiza.
Biblia huwa inasema ni wale ambao waliochaguliwa wakaitwa, wakaweza kushindiwa na Mungu na wakaingia katika uzuri ama wema.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Iryo ni ryo torero.
Hilo ndilo kanisa.
Itorero ni abacunguwe, ni abahamagawe.
Kanisa ni wale waliookolewa, ni wale walioitwa.
Mose Imana imutuma kuyobora itorero, yaramubwiye ngo genda, numvise gutaka k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa, kwa Farawo, ko baraniha, ko bararira, bararushe, bararemerewe, ja kubakurirayo ubajyane mu gihugu nzaguha baje kugukorera.
Musa alipomtuma kuliongoza kanisa, ndipo akamwambia nenda, nimesikia kilio cha taifa langu ambao wanaishi Misri, kwa Farao wanalia, wanalia, wamechoka, wamezidiwa. Nenda ukaondolee, uwapeleke katika nchi nitakayokuonyesha, wanitumikie.
Sema amen.
Sema amen.
Genda ubakure mu Banyegiputa, genda ubatandukanye na Farawo, genda ubatandukanye n'ibigirwamana, genda ubatandukanye n'abatazi Imana.
Nenda ukaondoe kati ya Wamisri, nenda ukawaweza kuwatenganisha katika Farao, nenda ukaondoe katika miungu, nenda ukaweza kuwatanisha na wale ambao hawamjui Mungu.
Itorero ni umuntu watandukanye n'abatazi Imana, ni umuntu watandukanye.
Kanisa ni mtu ambaye aliyeachana na wale ambao hawafahamu Mungu, ni mtu ambaye aliyeachana, amen, na miungu.
Sema amina. N'ibigirwamana. Iryo ni ryo torero.
Hilo ndilo kanisa.
Sema amen.
Sema amen.
Itorero ritandukanye n'urusengero.
Kanisa ni tofauti na mjengo ambao unaitwa kanisa.
Yes, amateka.
Yes.
Ni ukuvuga ngo hari urusengero hakaba n'itorero.
Kuna mjengo unaitwa kanisa na kuna kanisa lenyewe.
Iri si itorero, iki si itorero, uru ni urusengero,
Hii sio kanisa. Hii si kanisa. Hii ni mjengo tu.
uru ni Urusengero.
Ama ni hekalu, ni mjengo.
Iri si itorero.
Hili silo kanisa.
Itorero ni ndabarisha, ni pasiteri, ni pasiteri, ni pasiteri, ni umukorari, ni wowe.
Kanisa ni mimi, ni mchungaji, ni mchungaji mwingine, ni mchungaji mwingine, ni mwimbaji, ni wewe.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Itorero ni wowe.
Kanisa ni wewe.
Ndavuga hejuru y'itorero.
Yaani naongea kuhusu kanisa.
Udafite itorero ntiwogira n'urusengero.
Kama hauna kanisa, huwezi ukawa na hekalu ama na mjengo.
Ni ukuvuga ngo umunyetorero,
Yaani mshiriki, kanisa ndilo hujenga mjengo ya kanisa yenyewe.
itorero niryo rizajya urusengero, ariko urusengero ntiruzarwubaka itorero.
Ila kanisa, hekalu haiwezi kajenga kanisa.
Amen.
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 Aya mabati n'aya mabuye ntiyobagira kuba itorero, ariko mwe wowe itorero, jewe itorero nogira no mabuye n'aya mabuye.
Mabati haya na mawe hizi hayawezi yakawe kanisa. Ila mimi kanisa naweza kuwa na mawe haya na mabati haya nijenge hekalu.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ahubwo tumvikana.
Hayo ni kama yanaeleweka.
Itorero niryo rizajya urusengero, ariko urusengero ntiruzarwubaka itorero.
Kanisa ndilo hujenga hekalu, ila hekalu haliwezi kujenga kanisa.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Kubera ko itorero uricungura gusa n'umwe ni Kristo, n'umwana w'Imana.
Kwa sababu kanisa, yule ambaye uliokoa ni mmoja, ni Kristo pekee, ni mwana wa Mungu pekee.
Sema amina.
Amen.
Urusengero rwiza rw'amakaro,
Kanisa takatifu ama kanisa zuri, yaani hekalu zuri ya tiles kama hizi, hii haiwezi kama ni kanisa kamwe, la hasha,
iri ntiyobagira kuri itorero. Oya, oya, ntibikunda.
haiwezekani.
Ariko itorero yogira amakaro.
Bali kanisa laweza kuwa na tiles, laweza kujenga tiles.
Sema amen.
Sema amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itorero rero ni umuntu wahamagawe, ahamagawe n'Imana.
Kanisa ni mtu ambaye aliyeitwa, akaitwa na Mungu.
Iyo imuhamagaye izimuhamagara ifite intego.
Ya Mungu akimuita huwa anakuita akiwa na lengo, na lengo la kwanza ni kuweza kukuachanisha, ni kukutenganisha na miungu na wale ambao hawafahamu Mungu, anakuachanisha na wao ama anakutenganisha.
Intego ya mbere ni ukugutandukanya n'ibigirwamana no n'abatazima, akagutandukanya nabo. Iryo ni ryo torero.
Hilo ndilo kanisa.
Itorero rya mbere ni icyo Imana yari yahamagariye Mose: genda utandukanyirize ubwoko bwa Israheli n'ubwoko bw'Abanyegiputa.
Kanisa la kwanza hilo ndilo Mungu aliwaitia, anawaita ili waachanishe taifa la Israeli na Wamisri pia, na Wamisri.
Sema amen.
Amen.
Genda utandukanyirize ubwoko bw'Imana cyangwa se Abanyisiraheli, ubatandukanye no gusenga ibigirwamana, baje gukorera Imana.
Nenda ukawachanisha ama ukawatenganishe taifa la Mungu ama Waisraeli, uwatenganishe kwa kuiabudu miungu, waende wakamtumikie Mungu.
Sema amen.
Amen.
Niba utaratandukana n'ibigirwamana,
Kama hujaachana na miungu ama hujaachanishwa na miungu,
niba utaratandukana n'abapagani, niba nta tofauti,
kama hujaachana na wale ambao hawamjui Mungu, kama hauna tofauti na wao, wewe si kanisa.
wowe turi itorero. Abantu benshi batuye ino bafite ingeso, ni abarozi, ni abasambanyi, ni abagwanyi, ni abateranyi,
Wengi wanaishi huku wakiwa na tabia, ni wengine ni wachawi, ni washirikina, ni wazinifu, ni wapiganaji, ni wale ambao wanafanya madhambi nyingi,
baza bateranya abantu,
wanakosanisha watu.
akaza akinjira muri uyu pasiteri, undi akinjirira muri uyu, amara akabahuza nk'ibivanga, akabahuza nk'ibivanga bagakusanya.
Anaingilia mchungaji, mwingine anaingilia huyu, anawagonganisha, anawaunganisha, anawaunganisha, anawagonganisha wao.
Uwo muntu aracyari Misiri,
Mtu kama huyo bado anaishi katika ulimwengu, anaishi Misri
ari muri Egiputa.
bado anaishi katika nchi ya Misri.
Nubwo aririmba korali, nubwo ari kinama, nubwo ari umugabo w'itorero, nubwo azatanga isadaka nyinshi, uwo si itorero, si itorero, si itorero.
Hata kama yeye ni mwimbaji, hata kama yeye ni kina mama, hata kama yeye ni mzee wa kanisa, hata kama hakutoa sadaka nyingi, lakini yeye si kanisa. Yeye sio kanisa, sio kanisa.
Itorero ni umuntu watandukanye, ufite ingeso nziza hagati y'abapagani.
Ila kanisa ni mtu yule ambaye anazo tabia nzuri kati ya wapagani.
Niko Pawulo yavuze, aravuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani.
Ndipo Paulo akasema muwe na tabia nzuri kati ya wapagani.
Umuntu ufite ingeso nziza hagati y'abapagani, uwo nguwo yaratandukanye, ariwo witandukanye, aritondakanye.
Yeyote anaye tabia nzuri kati ya wapagani, mtu kama huyo yeye aliweza kuachana. Hakuna tofauti, hakuna tofauti.
Abapagani bonyine baza bavuga uyu si uwacu.
Wapagani wao wenyewe husema huyu sio wetu, sio mwenzetu, sio sisi wa Kristo ambaye tunasema huyu ni pagani.
Si twebwe abakirisitu twaba tuvuga ngo uyu ni umupagani. Oya, umupagani ni wowe ufite kubera tabia zake, kubera kuaminika kwake, kubera gukora ibintu neza, ingeso ni imirimo ya minsi yose.
La hasha, bali pagani ndio husema kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu kwa ya kuaminika, kwa kuyatenda vizuri.
Tabia ni kazi ya kila siku.
Ni imvugo za minsi yose, ni imyambarire yawe, ni imibanire yawe nawe, niyo tabia.
Ni msemo wa kila siku. Ni mavazi ya kila siku. Ni kuishi kwako na wengine. Ndio sio tabia.
Iyo ngiyo Bibiliya ivuga ngo iyo usomye Abefeso ibice 5, sema amina, sema amina.
Hayo Biblia inasema wa Efeso sura ya 5. Amen. Amen.
Mubwire mu maefesa aheka, Bibiliya ivuga ngo hariho imbuto zitatu ngo z'umuntu wamurikiwe n'umucyo.
Katika sura zake za mwisho kuna aina tatu ya matunda ambazo mtu aliyeangaziwa na nuru, yule anayetembea kati ya nuru, kuna mambo matatu ambayo wanamthibitisha.
Umuntu ugendera mu mucyo, hari ibintu bitatu bizabimuranga. Ikintu cya mbere kiza kimuranga, Bibiliya iravuga ngo ni ingeso nziza, ni ingeso nziza.
La kwanza wanamthibitisha, Biblia inasema huwa ni mwenendo mzuri. Ni tabia nzuri ama mwenendo mzuri?
Ingeso nziza ni ikimenyetso cyerekana abantu batandukanye n'abakizera.
Tabia nzuri. Tabia nzuri ni ishara ya kuonyesha kwamba hudhihirisha mtu aliyeachana na wapagani, yule ambaye aliyeitwa, yule ambaye kuchaguliwa na Mungu, kanisa.
Umuntu wahamagawe, umuntu watoranyijwe itorero, tabia uri kuri moto shaka waba utwara abantu
Tabia kama mwenendo. Ukiwa kwa pikipiki, ukibeba watu kawaida,
bakaza babona uburyo waba batwara n'uburyo waba ubishyuza, uburyo waba ubishyuza, bakavuga ngo ni ukuri shaka yake.
wanaona tofauti ama jinsi unavyowatoa na jinsi unavyolipisha. Jinsi unavyolipisha. Sema kweli ameokoka ndugu Shaka.
Uburyo uzabandika kuri siperi bakavuga ngo ni ukuri Frank ni umukristo.
Jinsi unavyoandika. Sema kweli Frank ni Mkristo.
Uburyo uzuvuga mu itorero, uburyo uzukora mu ikanisa, bakavuga ngo ni ukuri, ni ukuri uyu ni umukristo wavuye muri Egiputa.
Jinsi huwa kanisani, jinsi unavyofanya kazi kanisani, nasemekana kweli kweli huyu ni Mkristo ambaye aliotoka Misri.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Abantu
Watu
b'ibidini
wa dini, wale ambao hawajaokoka,
batigeze bakizwa, batigeze barokoka, ntibigeze bava muri Misiri,
wale ambao hawajaokolewa, hawakuondolewa Misri, ni Wakristo wa Sunday peke yake.
bazaba abakristo ni nyuma ya nini mu nama, uzomurebe mu nama, mu nama,
Baada ya Jumapili kwa meeting ama kwa kamwangalie kwa meeting, katika meeting ambayo
mu nama y'abantu bari
kwa wachache ambao ukihudhuria meeting kwa wachache,
kasugira ngo none n'intare yiriye
yaani unaona yeye anakaa kama simba ya huku, yaani yeye ni kama chui.
agasheri, agasheri niko kari karanamye kiri iwacu.
Chui kwetu ni kama ndio ilikuwa kali zaidi.
Umuntu utarava muri Egiputa
Mtu kama huyo hajaweza kutoka Misri.
basanga niwe wazanye umwuka mubi mw'itorero.
Yaani unaona yeye ndiye ameleta roho chafu katika ibada.
Uwo tigeze ava muri Misiri,
Mtu kama huyo hakuweza kuondoka katika nchi ya Misri.
ntabwo aritandukanya n'abatazi Imana,
Hajaweza kuachana na wale ambao hawamjui Mungu.
ntabwo arigira mw'itorero.
Yeye mwenyewe hajakuwa kanisa.
Icyaka ni ibigirwamana.
Jambo la pili ni miungu.
Ikigirwamana ni iki?
Miungu, yani miungu ni nini?
Bagiraga ibigirwamana babishyiraga ku mugaragaro, abandi babikuye ku mugaragaro
Walikuwa nazo miungu, walikuwa wakiweza kuionyesha waziwazi. Wengine waliweza kuondolewa waziwazi kwa sababu ya security yao, ama kwa sababu ya usalama wao.
kubera impamvu z'umutekano, kubera impamvu z'umutekano bagize tujya dutora ninga za pisto.
Kwa sababu ya usalama wao waliweza kuwa na miungu midogo. Yaani ni kama bunduki ndogo hizi.
Ubu ngubu ndi wowe bakigira sanamu cyangwa ikigirwamana ngo bagitore mu muntu,
Hawawezi kuwa na sanamu kubwa waweze kuweka mahali panaonekana.
cyangwa bagire ibuye bariconge barishyire iwiwe
Iwe ni kama mawe inawekwa waziwazi ili aweze kuabudu.
ngo atangire kurisenga. Babikuyeho ujanja wa shetani, ariko ntibigeze bava muri Egiputa.
Bali waliweza kuondoa ujanja huo wa shetani. Na lakini hawakuweza kuondoka katika Misri.
Bagira utundi two kwitwa, bagira utundi twohisha.
Wako na zingine power bank hapo. Kuna zingine za kuficha kama power bank hapo.
Cyo gituma bagira uburozi. Njye narabufashe. Murabuzi uburozi?
Ndio maana uchawi, yeye aliweza kushika uchawi.
Muzi uburozi? Muzi uburozi?
Uchawi sijui kama watu wanaelewa.
Uburozi
Uchawi
ni umuntu utemera Imana,
ni yule ambaye hamkubali Mungu.
habe nubwo yomuvuga ku kanwa, ariko atazamwubaha.
Hata kama anaweza kusema kwa mdomo tu, lakini hamheshimu Mungu.
Ntafite Imana yomubesha, ntafite Imana yomuheza,
Hajui kwamba Mungu anaweza kumlinda. Hafahamu kwamba Mungu anaweza akamlisha ama akamsaidia.
agafata ibindi bimurinda,
Anachukua mingine ama vingine vya kumlinda.
bagafata ibibarinda, akagira utugufwa tw'inka, tw'inkoko, n'ibintu byose
Wanachukua yale ya kuwalinda. Anao na mifupa ambayo ya kuku, ng'ombe, takataka zingine.
ni takataka n'umwanda gusa.
Yes, ni takataka zingine. Ni uchafu tu.
Nabifashe nkakangaye narabiretse, sinorwa ngikora aho nza ngitwika.
Yaani hawezi akashika, aliweza kuachana nayo.
Nasanze ni ubucafu gusa.
Ni uchafu, ni takataka tu.
Icyo bafite ngakiza n'icyo baba baguye
Yaani kile ambacho wanacho kizuri ni kile walichoiba kwa mwingine.
ni ngihuzo, nza nzigarura n'amafaranga.
Yaani ni kama nguo aliyoiba huwa inarudishwa pamoja na fedha ama na hela.
Imana inyeretse abazijanye nzanyabona
Mungu akinijalia kuyaona vizuri huwa narudisha ama narekebisha.
nizo nzamfata kubera iyo wuzu ndayishyira nyirayo akayambara.
Hayo ndio wanachukua. Sababu nguo hiyo huweza kurudisha na mwenyewe avae.
Umunsi umwe wari wiyi turatarama umoja, turatarama,
Siku fulani ya Sunday ukashiriki ibada moja, ukashiriki ibada moja, ukashiriki ibada moja, ukafika kwa kitu na moja.
turatarama. Yesu ageze ashyiraho irinete, mwashyiraho irinete, namabona umukobwa wabuye isumi y'iwabo mu ikanisa,
Mungu akamweka miwani. Alipomweka miwani akaona kwamba kuna msichana aliyechukua nguo ya mwenzake kanisani. Kanisani akaichukua. Kanisani.
baratwinjiranye barindwi
Wamo huko kanisani.
ngo mare mbwira iwacu
Ndipo akamwambia mwenzake ambaye
Muhirwa wa Mose, ariko ndamukunda Muhirwa wa Mose. Mwaraza mwana wa
umeweza kuzaa, ni rafiki yake wa dhati ambaye anaishi kanisa hili.
ariko mwarazaye
Mliweza kuzaa.
Muhirwa wa Mose ni umugabo ukunda Imana.
Muhirwa ni yule ni kijana ambaye anayempenda Mungu, ni anayempenda Mungu.
Umunsi umwe twareretswe, twari mu
Siku fulani tulikuwa hapa tukaweza kuonyeshwa.
Imana iratubwira ngo nimwiruke mujye gutegamira igipepo kivuye i Mombasa kije
Mungu akatuonyesha kwamba kuna yule mtu anatoka Mombasa na pepo, kuna pepo linatoka Mombasa ambayo ipo katika bahari Mombasa, laja kuweza kuadhiri wa Kenya.
igipepo riri mu nyanja Mombasa rije kuvurunganya Abakenya kugira mu matora ya
Ilikuwa ni uchaguzi wa 2013.
2013 ije kuvurunganya.
Ilikuwa ikija kuweza kusababisha vita.
Nimutaja kubitera ngo murise baragwana baragwana ibitabira Abanyakenya.
Msipoenda kushambulia na muweze kubomoa, watapigana huko, watapigana. Vita itatokezea nchi hii ya Kenya.
None nimwiruke namwe muje gukubita ibyo muzaba mutoye namwe tuzatora muri Kenya, tuzadutora muri Kenya.
Kimbieni Mombasa, mwende Mombasa nanyi muweze kushambulia. Mtaweza kushambulia nanyi mtakuwa mnachagua. Tuwa tunachagua kwa Kenya. Tuwa tunachagua kiongozi Kenya hii.
Imana iratubwira nimukubita icyo ipepo yabitubwira uzotambuka kandi azakorera kampeni yiwe bwa nyuma
Mungu akatuambia kwamba mkiweza kuangusha pepo hilo, akatuambia yule atakaye kuwa kiongozi. Na yale ambaye atakayefanya kampeni yake ya mwisho mahali atafanyia itafanyikia.
azayikorera, azaje kuyakorera namwe mwahasengeye.
Akuje huko tukiwa tumeweza kufika huko.
Yabitubwiriye hano muno ngo mbwire Muhirwa wa Mose, ndamubwira ngo neretswe Muhirwa, yamubwira ngo mu gitondo dufate imodoka tuje mu Mombasa.
Tulikuwa hapa kanisani. Hapa kanisani hapa. Ndipo alipoambia mchungaji huyo, akamwambia niweza kufunuliwa. Akachukua gari asubuhi, akamwambia gari asubuhi.
Ntitwari tuhazi nta muntu w'uwaha, twaba tugenda hano
Hatukuwa tunafahamu kamwe. Tukalichukua gari
Mororo, abakristo baturiye itike twamaze baduha isitika, twama tugenda tugera Mombasa bute, twagiye muri goro ngo tugere Mombasa bute, turabashije ku nyanja ni baratujana ngo tugere ku nyanja dutangiye gusenga turakibona nuko maze turagisenga turagifata turagisenga kirashira kirarangira ngo kirangire, ariko mu masaha saa 7 turangije gahunda tubwira Imana ngo tubahwerere Mombasa ntituzi umuntu n'umwe aho kandi turataha none turagira gute?
hapa Mlolongo, tukachukua gari. Tulilipa fare wakaenda. Tulilipa fare wakaenda. Wakaenda. Kafika Mombasa asubuhi. Tumeenda usiku ukafika Mombasa asubuhi. Tulipofika Mombasa asubuhi, tukauliza baharini ni wapi? Wakatupeleka. Tulipofika baharini, tukaanza kuomba, tukaona, tukaiona, tukaweza kubomoa. Tukashika kweli tukabomoa. Tukabomoa ikaisha kabisa. Ilipoisha ilikuwa saa 7 mchana. Tulipomaliza mpango huo, tukamwambia Mungu tumeisha na njaa. Mombasa hatujui mtu yeyote. Ana tutarudi nyumbani. Itakuwaje Mungu?
Imana iratubwira ngo mwebwe mukoze akazi ndabaraza
Mungu akatuambia ninyi ambao mmefanya kazi hii nitaweza nitawapatia mahali mtalala.
ndabaraza ndabaraza Mombasa, ndabaraza Mombasa.
Nitawapatia mahali mtalala Mombasa. Mombasa mtalala vizuri.
Imana iratubwira ngo hano Mombasa hari umugabo nizeye ubacumbikiye, mugende mubaze abitubwira ibarabara, mufatire ibarabara, nimumara gufata rino barabara aho muja kurihekereza hariho umugabo, mubaze umugabo w'umupasiteri w'umurevere, mubaze umuntu bita Karanja,
Mungu akawaambia hapa Mombasa kuna yule ambaye nimemwamini ambaye atawapeleka kwake. Nenda mkamuulize. Akawaambia barabara. Chukua barabara hii. Ukichukua barabara hii mahali itafika karibu mwisho, kuna mwanaume mmoja. Uliza mume mmoja ambaye ni mchungaji reverend. Uliza kwa Karanja.
Karanja mubaze gute, nimara uwo Karanja baramubereka, murasanga namubwiye abacumbikire murye murare neza mu gitondo.
Karanja, uliza kwa Karanja. Uliza kwa Karanja. Karanja huyo watu mtaonyeshwa. Mtapata nikiwa nimemwambia kwamba mnakuja awaweze kwa makao kule vizuri, mlale vizuri, asubuhi vizuri atawarudisha. Tumpe utukufu Mungu.
Haleluya! Semamina!
Amen.
Semamina!
Amen.
Twama tugenda da mufashe
Barabara hiyo
tujane muri yama tujane ngo tuheke turabashije umuntu twasize
tupeleke kwa barabara hiyo. Akatupeleka. Tulipofika mwisho tukauliza yule ambaye tulimkuta hapo.
hano ari umupasiteri witwa Karanja,
Kuna mchungaji unayemjua ambaye anaitwa Karanja.
aratubwiye ngo ba Karanja gabazaho
Akatuambia Karanja huwa ni wengi.
Karanja, twebwe gusa dukeneye Karanja,
Karanja. Sisi tunamhitaji Karanja.
mutwereke Karanja n'umureve.
Tuonyeshe Karanja. Alikuwa ni reverend.
Ubu aratubwira ngo muri Mombasa nta kanisa rihaba, haba imisigiti.
Akatuambia Mombasa hamna kanisani hata moja, kuna misikiti tu.
Uyu wacu ntazi amakuru,
Huyu hajui.
Turatambutse.
Tukapita huyo muhimu.
Mwi ngo dutambuke aravuga ati sasa bakaranja nyine ni bene.
Akasema haya Wakaranja ni wengi.
None duse tubazima.
Tumuulize Mungu
Si tubwire ukuntu yotandukana n'abakaranja.
atuambie tofauti ya Karanja na Wakaranja wengine.
Turasa turasenga.
Tukaomba.
Ngo dusenge Imana yatubwiye.
Tulipoomba Mungu akatuambia ni Reverend wa Deliverance Church.
Ngo ni umurevera wa Deliverance. Uwo ngo karababwira ngo ni imisigiti gusa
Yaani huyo anawaambia kwamba ni msikiti tu Mombasa.
yabishe.
Amedanganya.
Habaho na Deliverance.
Kuna makanisa, kuna Reverend Karanja.
Habaho n'amakanisa.
Kuna makanisa.
Habaho n'abubaha Imana.
Kuna wale ambao wanamheshimu Mungu.
Sema amina.
Amen.
Nibuka umunsi.
Nakumbuka siku, amen.
Sema amen. Eliya yazavuga ngo ni we wenyine usigaye.
Siku Elia alisema kwamba yeye amesalia.
Imana iramubwira ngo wowe haracyariho 7,000 bitarapfukamira baya.
Mungu akamwambia kwamba wewe kuna zile 7,000 zimesalia. Kuna 7,000 bado wamesalia ambao hawajaweza kufika mahali magoti.
Uyu nguwo yarazi gusa ngo Mombasa yose n'abapagani.
Huyo alikuwa akijua Mombasa wote ni wapagani.
Imana iratubwira ngo yabeshe.
Mungu akatwambia amedanganya huyo.
Mombasa hari abakristo.
Kuna wale ambao ni Wakristo Mombasa.
Uwo none umurevera wa Deliverance.
Huyo alikuwa ni mchungaji wa Deliverance.
Mubaze Deliverance.
Uliza Deliverance.
Turabasha.
Tukauliza, tuonyeshe Deliverance Church mahali iko.
Wotwereka aho Deliverance itacu. Yamatubwira ngo no inyuma y'iba.
Akatuambia ni nyuma ya barabara hii.
Inyuma ya.
Ni hapa nyuma, ni hapa nyuma.
Tubona hano ko atari umuhanda.
Ona hapa kuna barabara.
Umwari kwinjira mukabamo.
Mngeingia hapa, ni hapa nyuma hapa.
Kandi nyine revera wa yitwa Karanja.
Na Reverend huyo anaitwa Karanja.
Sawa.
Sawa.
Sema amina.
Amen.
Twama tugenda Karanja ya matwaki.
Tukaenda Karanja akatupokea.
Twarinjiye burya yama apfukama araseka.
Tulipofika alipiga magoti akaomba.
Aratubwira ngo murasa n'abakozi b'Imana.
Akatuambia mwafanana watumishi wa Mungu.
Murasa n'abakozi b'Imana.
Mwafanana watumishi wa Mungu.
Nari mperuka kurota abakozi b'Imana.
Niliweza kuota watumishi wa Mungu.
Kandi baje gusengera Kenya.
Na walikuwa wakija kuomba kwa ajili ya kwa niaba ya Kenya.
Kandi baje gusengera amatora.
Walikuwa wakija kuombea makanisa.
Simenya abo bantu.
Sikufahamu ni kina nani hao.
Ariko nza kumenya ko atari Abanyakenya.
Lakini nimejua hao si wa Kenya.
None mwebwe ntimuri Abanyakenya.
Kwa hivyo nyinyi si wa Kenya.
Ahamagara sekereteri.
Akamuita ambaye ni mwandishi wake.
Banza ubakire bano bantu.
Wapokee kwanza watu kama hao.
Barye, boge, nimara baze tuganire.
Walishe kwanza, waoge, alafu waje tuweze kuongea vizuri.
Gutandukana n'ibigirwamana.
Yaani kuachana na miungu, kuachanishwa na miungu.
Itorero ni umuntu watandukanye n'ibigirwamana, utagusenga ibigirwamana.
Kanisa yule aliyeachana na miungu, yule ambaye haabudu miungu.
Ibigirwamana byinshi z'ubu nyine zarihishe.
Miungu mingi ya siku ya leo yamekuja amejificha.
Ikigirwamana ni cyo ukunda, ni icya mbere mu buzima bwawe.
Ni kile ambacho unachokipenda. Kile unachokipenda maishani mwako, kama mtoto wako ndio wa kwanza maishani mwako, huyo ni Mungu wako.
Niba umwana wawe ari uwa mbere mu buzima bwawe, icyo ni ikigirwamana cyawe. Niba ari ihuzu, icyo ni ikigirwamana cyawe.
Hata kama ni nguo, huyo ni Mungu wako.
Niba ari inda, niba ari inda, uzabumva gusa ko worya, bazabumva wotanga imbaraga zawe gusa ukorera ibyo kurya byo icyo ni ikigirwamana.
Hata kama ni tumbo, kama ni tumbo, yaani unaona unaweza kula unasikia unaweza kutoa nguvu zako ili upate chakula cha tumbo, huyo ni Mungu wako. Kama hujaweza kuachana, yaani wewe si mtumishi wa Mungu.
Utaratandukana n'iki, dukwiye kuba umukozi w'Imana. Sema, sema amen.
Sema amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imana ikura Abanyisiraheli, itorero rya mbere, muri ibyo bintu byose, bageze mu butayu, bageze mu nzira, ngo barivovota, batangira kwivovota, barashobora kurura ibigirwamana by'ibintu.
Mungu akaondoa Wanaisraeli, kanisa la kwanza, kwa mambo hayo mawili. Walipofika jangwani, walipofika njiani, wakaweza kuweza kunungunika, wakanungunika, wakaweza kuvuta tena miungu tena njiani.
Ibigirwamana bakuruye ni ikihe?
Yaani Mungu aliyemvuta njiani ni yupi?
Bari mu nzira.
Wakiwa njiani.
Hari abantu bakuruye ibigirwamana bageze mu ikanisa.
Kuna wale walivuta miungu wakiwa njiani.
Hari abantu barokoze baviriye, ariko ngo bagere mu ikanisa barasaba bakurura ibigirwamana, ngo barivovota, babwira Mose na Aroni, baramubwira Mose na Aroni, watuzaniye hano kutwicira hano, utatureka ngo dupfire mu isi, dupfire mu iri, kugira ngo twicwe n'inzara n'inyota.
Kuna wengine waliokoka wakitoka huko, lakini kwa kufika kanisani wakavuruta miungu tena, wakaweza kunungunika. Wakamwambia Musa vizuri na Haruni, wakamwambia Musa na Haruni, ulituleta hapa kutuua, mbona hungetuacha tufie Misri, tuweze kufia Misri ili tuje kufa kwa njaa na kiu?
Ni ukubera iki kutaturekera
Mbona hungetuachia Misri?
Tugeze hano baravuga ngo iyo tuguma mu bupagani,
Kuna watu walifika huku wakasema heri tungekaa katika upagani, heri tungekaa katika upagani.
iyo tuguma mu bupagani, ubu nyine akabura uko asubirayo.
Yaani wamekosa jinsi ya kurudi huko.
Amaze gushingira kabiri,
Yaani ameweza kuweza kuoesha mara mbili, ameweza kuoesha mara mbili.
amaze gushingira kabiri, amaze kuba pasiteri, baramusengeye
Yaani amekuwa mchungaji, ameombewa, amekuwa mwinjilisti, anakosa jinsi ya kurudi.
noneho akabura uko asubirayo, yamara akiyambaza ibigirwamana bye, agakurura, agakurura, agakurura uduheko, agakurura gukunda ifaranga, agakurura gukodesha ikanisa.
Yaani anavuruta miungu tena, anavuruta miungu tena, anavuruta miungu tena, anavuruta uchawi, anavuruta kupenda fedha, anavuruta kukodisha kanisa.
Muzamukodesha ikanisa mwe
Huwa makodisha kanisa hapa
murabibaho.
wachungaji.
Bibiliya iravuga ngo izitwa ikanisa Izitwa inzu y'Imana yo gusengerwa, nta kindi kirakigaragara, nta kindi kirakigaragara.
Yaani itaitwa nyumba ya Mungu ya kuombea. Hamna lingine. Hamna lingine.
Nta ba pasiteri, ndababwira ukuri kw'ijambo, ndababwira
Hamna lingine. Wachungaji, hamna lingine. Nawaambia ukweli wa neno.
itorero rya Kristo, itorero ry'Imana.
Yaani nawaambia kanisa la Kristo. Kanisa la Kristo.
Imana iribamo. Imana yabwiye Salomo, iramubwira ngo genda unyubakire inzu, inzu munyubakire inzu.
Mungu huishi kanisani. Mungu akamwambia Sulemani, akamwambia nenda ukanijengea hekalu. Ile ambayo utakayonijengea kwa nyumba hiyo.
Yaje kubivuga umunsi, aramubwira ngo nindamuka nkinze ijuru, nindamuka nkinze imvura ntigwe, mugiga igate, inzara igate,
Alisema siku, akamwambia nikifunga mbingu, mvua isinyeshe. Nani yani majanga yao na njaa iwe, shida ikue, kumbe watu wafe.
zikica abantu, muzaja yitirirwa izina ryawe,
Ile nyumba iliyoitwa kwa niaba ya jina langu, endeni kwa mahali panaitwa kwa jina langu, yeye peke yake ndiye anaishi.
muzaja yitirirwa izina ryawe. Ni wowe wenyine uhaba. Aravuga ngo habone yitirirwa izina ryawe.
Akasema hapo mahali ambapo panaitwa jina langu, sikiza nikwambie kile kilikuwa.
Umva nkubwire ibihaha. Aramubwira ngo icya mbere hari ijisho ryawe, ijisho ryawe.
La kwanza niloko, kuna jicho langu. Jicho langu
Imana izibareba iyo mukodesheje, mworeba igitsure cy'Imana iziba.
Mungu huangalia mkikodisha. Kama mngeliangalia jicho ambalo jicho la Mungu linaishi mahali hapa.
Ijisho ry'Imana ribamo. Irya kabiri, ugutwi kwawe kuba kuno kugira ngo uje gusenga we mwumve, uje kureba gusenga we mubone.
La pili, sikio langu linaishi hapa, ili yule ambaye atakayekuja kuomba niweze kumsikiza. Yule atakayekuja kuomba niweze kumwona.
Ni Yohana yaje gusenga asanga Eli ari mu rusengero, aza gusenga ntabwo amateraniro, ntabwo yari amateraniro, ntabwo ari ku cyumweru, aza gusenga kubera inzu yitirirwa izina ry'Imana.
Ndio maana Ana alikuja kanisani, akapata Eli akiwa kanisani, akaomba kanisani. Haikuwa ibada, hakukuwa Sunday. Akaja kuomba kwa nyumba ambayo imeitanishwa jina la Mungu.
Atangiye gusenga inyuma, Eli amurebye wabona arasa n'uwasinze, aramwegera aramubwira ngo umugore w'umupaka ushirize kenshi igihe
Alipoanza kuomba, Eli alipomtizama akamwona ni kama mlevi, akamkaribia, akamwambia, ewe wewe umekuwa mlevi asubuhi hii, mbona husemi aeleweke?
utavuga ngo byumvikane. Yarashitse kigeze aramutsa
Yaani hakumsalimia vile.
yamatangira gusenga, ariri inyuma atangira gusenga, arasenga inyuma abagore bazaza, nawe pasiteri yicaye inyuma, atangira gusenga, wanyeganyeza iminwa, anyeganyeza iminwa, anyeganyeza iminwa.
Alianza kuomba tu. Akaanza kuomba nyuma akiwa nyuma. Akaanza kuomba nyuma hapo. Mchungaji alikuwa ameketi mbele hapo. Akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Akaweza kutikisa midomo yake, akatikisa midomo yake.
Eli aramubwira ngo wasinze, aramubwira ngo databuja mukozi w'Imana, sindi umugore w'ikigoryi ngo nywe inzoga.
Eli akamwambia umeelewa. Akamwambia baba, mtumishi wa Mungu, mimi si mjinga. Si mke mjinga ili ninywe pombe.
Abatanga inzoga ni ibigoryi.
Wale ambao wanakunywa pombe ni wajinga.
Ni Ana wabivuze, aravuga ngo sindi umugore w'ikigoryi kugira ngo mwite inzoga, ahubwo ndasuka amaganya Uwiteka Imana isumba kubera hano mu rusengero hari ijisho, hari icya gatatu kihaba ni umutima w'Imana.
Ana ndiye aliyesema. Akasema mimi si mke mjinga ili ninywe pombe. Bali yani niko na dhiki yangu, namlilia Mungu. Kwa sababu hapa kanisani kuna jicho, kuna sikio la Mungu. La tatu linaishi kanisani ni moyo wa Mungu.
Yaje mu mutima wawe uba mu itorero.
Ausema moyo wangu unaishi kanisani.
Cyo gituma Yesu Kristo asanze isengero rwari isiguriro, ararakara,
Ndio maana Yesu Kristo akipata kanisa imekuwa ni kama soko. Yesu akakasirika, alikasirika, akaikunja kamba, akawakimbisha.
afata umugozi aramwirukana. Muno ko baraza kurira mu muro,
Watu wanakuja kula muro kanisani, muro kanisani, muro kanisani, muro kanisani, tumbo.
muro, muro, muro inda. Hanyuma aramubwira ngo icyaka mwumve ibyo bice bine biba mu zotuma tudakodesha ikanisa, ikintu cyo ikanisa ry'Imana, nta kindi kintu cyokorerwa keretse gusenga gusa, keretse gusenga no kumva ijambo ry'Imana.
Baadaye akamwambia la nne, sikia haya mambo manne ambayo inaweza tufanye tusikodishe kanisani, yaani hicho nyumba ya Mungu. Hamna kingine la kufanya isipokuwa ni maombi tu, isipokuwa maombi peke yake na kulisikia neno la Mungu.
Arambwira ngo izina ryanjye, izina ryanjye nibo biba.
Akamwambia jina langu, jina langu linaishi hapo.
Imana igiye kwirahira, izayirahira ibintu bibiri.
Mungu akijipata kuapa huwa hapa mambo mawili peke yake.
Ikintu cya mbere izayirahira ni izina ryayo, ni izina ryayo, ni izina riruta andi mazina yose.
La kwanza, Mungu ana hapa ni jina lake peke yake, ni jina lake, jina zaidi ya majina mengine.
Amazina yose azibagirana, ariko izina rya Yesu rizahoraho iteka ryose.
Majina mengine yatasahaulika, bali jina la Yesu litazidi milele na milele.
Haleluya! Ikintu cya kabiri izayirahira ni ukuboko kwayo kw'iburyo, ni ukuboko kwayo kw'iburyo.
La pili, Mungu ana hapa mkono wake wa kuume, mkono wake wa kuume.
Yaravuze ngo ikizayirahira kiba mu rusengero.
Ndipo akasema kile anacho hapa kinaishi kanisani.
Iyo nzara yabateye yo gukodesha ikanisa, iyo nda yabateye ni iki?
Njaa hiyo ambayo yaweza kuwafanya kukodisha kanisa, tumbo hiyo ni nini?
Cyo ni ikigirwamana.
Hiyo ni Mungu ambayo mmetoka Misri mkaja jangwani katika kanisa la Musa, mkavuruta tumbo, wakavuruta tumbo.
Mwavuye i Misiri, ariko mugeze mu butayu n'itorero rya Mose, mukurura inda, bakurura inda, icyatumye badashima bose bakarimbuka ni n'inda.
Kile kilichowafanya wao watu wakafa ni tumbo.
Twasomye yahasomye
Tuweze kusoma
cyatumye barimbuka itorero rya Mose.
kile kilichofanya kanisa kuangamia wote, ambalo inakuwa ni kielelezo, iwe ni kielelezo, ni tumbo, njaa, njaa.
Bigomba kuba akabarore, bigomba kuba akabarore. Barimbuwe n'inda, inzara basi, inzara, barataka, barivovota,
Waliweza kulia njaa, wakanung'unikia Musa, wakaweza kumshambulia Musa, wakapigana.
baratukana, bararwana. Muzogwana kubera hano,
Mtapigana kwa tumbo,
muzogwana,
mtapigana, Mtapigana.
muzogwana. Inda ni ikigirwamana, faranga ni ikigirwamana.
Tumbo ni miungu, pesa ni miungu.
Cyo ni cyo cyarimbuye.
Hilo ndilo lililoangamiza.
Faranga nizo guhaha,
Pesa ni ya kuweza kufanya shopping, ya kuweza kulisha tumbo.
guhaza inda. Imana yabo imeze bituma Imana itabashima, bararimbuka bose.
Mungu wao akawa ni tumbo. Ikafanya Mungu kutokuwa siku, wakafa wote.
Itorero rya Kabarore,
Kanisa kielelezo.
itorero rya Kabarore, mufite irihe kanisa?
Kanisa ambalo lilikuwa ni kielelezo. Mna kanisa gani?
Muri he torero?
Mnaishi kanisa gani?
Mufite irihe torero?
Mnaishi kanisa gani?
Mufite ikihe akahe Kabarore?
Mna kielelezo gani?
Twasomye itorero rya kabiri, ariho ndangiriza.
Tumeweza kusoma kanisa la pili ambayo nitakayohitimisha.
Sinovuga iby'itorero birarenze,
Ni mengi siwezi nikayamalize.
nofata icyumweru banabwira gusa icyo bita ikanisa.
Yaani ni kama wiki mzima. Yaani nikizungumza kanisa, kanisa pekee.
Itorero ryonyine icyumweru kigashira,
Kanisa pekee yake wiki inaisha.
icyumweru kigashira.
Wiki mzima.
Imana yanyigishije itorero,
Mungu alinifunza kanisa.
yanyigishije ikanisa,
Mungu alinifunza kanisa.
nizi ikanisa,
Niliweza kusoma kanisa.
nizi ikanisa,
Nilisoma kanisa.
ndarisobanukirwa, ndarimira,
Yaani akaweza kumeza vizuri, akalifahamu vizuri.
kandi mbona iri imbere yanjye,
Na nimejua mbele zangu.
ndaribona iriri imbere yanjye, iri imbere yanjye ni ryari riyobowe na Mose na marayika.
Yaani huwa naliona mbele zangu. Huwa naliona mbele zangu ambayo iliongozwa na malaika.
Niba itorero ryari riyobowe na Mose na marayika
Kama kanisa lilikuwa likiongozwa na Musa na malaika, liliweza kuleta miungu.
ryarinjije ikigirwamana, mwebwe muri bande kugira ngo mutokwinjiza?
Nyinyi ni kina nani msije kuleta miungu?
Muri muzihe mbaraga?
Yaani mna nguvu gani?
Ubu ni ukuvuga ngo babakozeho, ngo barabatutse.
Yaani watu wakisema unaona ni kama wamewashambulia.
Yemwe hari umuntu ndutse
Kuna mtu ambaye nimemshambulia?
kindavuga itorero,
Yaani mimi nazungumza kanisa.
kandi muri itorero
Na nyinyi ni kanisa.
umuhungu mu miyondiri hirya
Yaani kijana kutoka huko nyumbani.
tawe nosuzugura barabonye aho mvuka,
Hamna mtu yeyote anaweza nikamdharau. Hawa ni wazee waliona mahali nimezaliwa. Hawa ni wakubwa waliona mahali nikizaliwa.
ntacyo nokwirata, nta nacyo ngira, habe na gato,
Hamna kile ambacho naweza nikajivuna nacho. Hamna kile ninacho hata kimoja.
habe na gato.
Hata kimoja.
Nuko navutse, nuko nareshwe, barabizi.
Vile alivyozaliwa na vile alivyolelewa hawa wanafahamu vizuri.
Ntacyo ndico nosuzugura, ariko ndababwira itorero, ndababwira ukuri kw'Imana isobanura.
Hamna lolote. Waweza kudharau nani? Lakini nalizungumza kanisa lake. Yaani nasema ukweli wa Mungu.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Narakijijwe nakira Yesu,
Yaani aliokoka akampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake.
amara yanyigisha itorero,
Akaweza kufunza kanisa.
amara naje kindabwira abandi,
Nami nawaambia wengine, anawaambia wengine.
kababwira ngo muze tuje mu itorero, muze tuje mu itorero, dutandukane n'abatazi Imana, dutandukane n'abatazi Imana, dutandukane n'ibigirwamana, twiringire Imana, twiringire Imana, twiringire Imana, twizere Imana, turindire Imana.
Muje tuishi kanisani. Muje tuje kanisani. Tuweze kutofautisha na wale ambao tutofautisha na wale, tutofautisha na miungu. Tuweze kumtumainia Mungu. Tuweze kumtumainia Mungu. Tumtumainie Mungu. Tumwamini Mungu. Tumngojee Mungu.
Muri inzu yararimbye aravuga ngo hata nikifanywa kama takataka,
Kuna mwimbaji aliyesema, nubwo nagirwa, nubwo nasuzugurwa, nagirwa, nubwo nagirwa isuzugurwa, birakwiriye kumushimisha.
hata nikifanywa kama takataka, yanipasa kumpendeza. Habe niyo nokena, habe niyo nobura, ariko birakwiriye kunezeza Imana yose, kunezeza Imana icyubahiro.
Hata kama naweza kuwa na maskini, hata kama naweza kukosa lolote, lakini inanipasa kumfurahisha Mungu, kumpa Mungu utukufu.
Haleluya!
Amen. Amen.
Sema amina, sema amina, sema amina, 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 amina.
Amen. Amen.
Itorero rya kabiri ryashinzwe na Yesu Kristo
Kanisa la pili lililowekwa na Yesu Kristo
ryari rifite ibintu bitatu nshaka kuvugaho.
lilikuwa na mambo matatu ambayo nitakayogusia.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Itorero naryo ni uko bari barakijijwe.
Kanisa na wao walikuwa wameokoka.
Yesu yari afite itorero ry'abantu 12,
Yesu alikuwa na kanisa la watu 12 ambaye aliwachagua, akawachagua, akawafanya kanisa, akawafunza, wakajua, wakaweza kuelewa.
yaragiye aratora, aratora, arabagira itorero, arabigisha, baramenya, barasobanukirwa. Ngo arangize kubwo kubigisha, ikintu cya mbere bakoze, bagize ubumwe, bari bafite ubumwe.
Ndipo kwa kufunza, la kwanza walilolifanya, walikuwa na umoja. Walikuwa na umoja.
Itorero rya Kristo rizaca mu bwami bwo mu ijuru ni rifite ubumwe.
Kanisa la Kristo na ambalo litakaoenda katika ufalme wa mbingu ni wale ambao wana umoja.
Ubumwe buzabuzanwa, ubumwe buzabuzanwa n'icyo bita urukundo.
Umoja huwa inaletwa na nini? Umoja huletwa na upendo.
Ahatari urukundo nta
Mahali hapana upendo,
Bose baje kureba gutya bagasanga bose bari, bose bari kumwe, bose ni umuryango, bose ni umuryango.
ambayo huwa katika kila mtu. Watu wote wakiangalia wanapata wote wamekaribiana, wote wako pamoja, wote ni moja, ni familia, wote ni familia.
Itorero rya Kristo ryari ryitwa ngo ni umuryango.
Kanisa la Kristo lilikuwa likiitwa familia.
Ibo bari bafite izina umuryango.
Wao walikuwa na jina familia.
Umuryango wari umuryango,
Familia ilikuwa ni familia, ilikuwa ni familia.
umuryango. Aba mbere bari imfura,
Wao wa kwanza,
iya kabiri ryari umuryango.
la pili ilikuwa ni familia, na ndio tunayo siku ya leo, na ndilo familia ni umoja, ni umoja.
Kandi nibyo dufite none, niryo yadusize. Umuryango ni ubumwe, ni ubumwe. Itorero rigomba kugira ubumwe, rigomba kurangwa n'ubumwe.
Kanisa inawabidi kuwa na umoja, yaani inathibitishwa na umoja.
Ubumwe buza butuma abantu basangira,
Umoja huwa inasababisha watu kuchangia, watu wanaweza kushirikiana, watu wanashirikiana.
basabana, abantu bagasabana. Ugasubira ngo none uyu aravukana n'uyu, ugasubira ngo uriya aravukana n'uyu, uriya aravukana n'uyu.
Yaani unaona kama huyu ni kama amezaliwa na huyu, huyu anazaliwa na huyu, huyu anazaliwa na huyu.
Abagabo bamwe bakegerana, abagore bakegerana, abahungu n'abakobwa bakegerana, abapasiteri ugasubira ngo ni umwe, ugasubira ngo ni umwe.
Wazee wote wanakuwa na umoja, wamama wanakuwa na umoja, wasichana kwa wavulana wanakuwa umoja, wazee wachungaji unaona ni kama ni moja. Yaani unaona wachungaji ni kama ni moja.
Icyo ni iki?
Hiyo ni nini?
Ni ubumwe.
Ni umoja.
Icya kabiri bari bafite, bari barashyize ibintu hamwe,
La pili walikuwa nalo, walikuwa wameweka mali yao pamoja.
ibintu bari barashyize hamwe,
Mali yao ilikuwa pamoja,
bashyira ibintu hamwe, mwashyize hamwe, mwashyize hamwe, ubutunzi buba hamwe, itorero riba hamwe, ibintu biri hamwe.
walikuwa wameweka pamoja. Mmeweka pamoja, mmeweka pamoja, kanisa liko pamoja, ya yenu yote iko pamoja.
Bashyira ibintu byose hamwe, barahuza, barahuza.
Yaani wakaweka mali yao, vitu zote wakaweka pamoja, wakaunganisha mali yao yote wakaweza kuunganisha.
Undi akagenda akimuka iwabo, akavuga ngo ndimutse iwacu, mvuye mu Banyamurenge, mvuye mu Banyakenya, ngiye mu muryango wa Kirisitu, ngiye mu muryango wa Kirisitu.
Mmoja anahama kwao, akahama kwao, anahama kwao, natoka kwa familia yangu ya Banyamulenge, natoka kwa familia yangu ya Wakenya, mimi naenda katika familia ya Kristo, naenda katika familia ya Kristo.
Nta Mukenya, nta Munyamurenge, nta Musinzira, nta Musama, nta Muhinda, nta Muhinda we, nta Muhinda, nta Musama.
Yaani hakuna Mkenya, hakuna Mkongo, yaani hakuna kabila, hakuna ukabila, hakuna ukabila, hakuna ukabila, hakuna kama ukabila,
Abapasiteri bo, nta Muhinda, nta Musama, avuye mu Bahinda, avuye mu Basama, nuko n'Abanyafisi tugiye mu muryango wa Kristo, tukitwa abana ba Kristo.
hakuna ukabila kati yao. Ametoka familia yao, ametoka familia yao. Wao watu wote ni hivyo. Tunaishi katika familia moja ya Kristo. Tunaishi katika Kristo.
Haleluya! Iryo ni ryo torero, iryo ni ryo torero, uwo ni umuryango w'Imana.
Hilo ndilo kanisa, hilo ndilo kanisa. Huyo ndio familia ya Mungu.
Bagahuza ibintu byose, bagakorera hamwe.
Wao wote wanashirikiana, mambo yote wanafanya pamoja.
Bana pasiteri ngo azane ibyiwe, abandi bapasiteri batabizi.
Hakuna mchungaji kuleta yake, wengine bila kujua.
Hari hamwe bose bari ku ngoko imwe, bagira ingoko imwe,
Wao wote wako pamoja, wanashirikiana. Wao wenyewe wana sahani moja, sahani moja, sahani moja, yaani meza moja.
ingoko imwe, ingoko imwe, imeza imwe. Ariko ujanja wa shetani winjiye, baricara kuri ino, ariko izindi ntibazicarana.
Bali ujanja ulio mmoja anaketi, lakini mahali kwingine waketi pamoja. Hapa wanaketi pamoja, kwingine hawaketi pamoja.
Umupasiteri akazayinjira mu bakristo ngo mwange runaka,
Mchungaji anaingilia Wakristo, mchukie mtu fulani, huyo ni Mkristo mwingine.
uwo ni umukristo wiwe, ngo mumwange timumutore,
Yaani mchukie, msimchague, yaani msifanye, msimupe chochote kufanya.
mwange cyagira akazi muzomuha. Murozi, mupfumu, umuntu utarigeze aba mu muryango wa Kristo, tigeze aba mu muryango wa Kristo,
Huyo ni mchawi, mchawi kabisa. Ni yule ambaye hamfahamu Mungu. Hakuweza kuishi katika familia ya Kristo, hakuishi katika familia ya Kristo.
tigeze aba mu muryango wa Kristo. Mupagani abacinjiyemo rwihishwa, baguseseyemo rwihishwa,
Huyo ni mpagani tu. Yaani aliingia kisirisiri, aliingia kisirisiri,
bacinjiyemo rwihishwa.
walipenda kisiri.
Icya gatatu bari bagira
La tatu walilokuwa nalo,
ngo baramanyuraga imitsima,
walikuwa wakishiriki pamoja,
baramanyuraga imitsima, bamanyuraga
walikuwa wakishiriki pamoja meza.
muzi imitsima, kumanyagura imitsima ni abantu basangira ameza y'Uwiteka,
Yaani kushiriki pamoja meza ni wale watu wakishiriki pamoja meza, wanachangia kifo cha Kristo.
ngo basangira urupfu rwa Kristo, bakazavuga ngo ni ukuri twese twahujijwe n'urupfu rwa Kristo.
Kila mtu anasema kweli, sisi wote tumeweza kuunganishwa na kifo cha Kristo.
Ndakazarya, ndakarya, ndakanywa, ngo barabishishikara, bakaza babigirira inyota, bakaza bahagira.
Mmoja anakula, mwingine anakula, mwingine anakunywa. Hao wote wakaweza kuendeleza. Wanakuwa na kiu. Yaani mtu anasikia kuna kiu.
Aya matorero y'ubu atazayahagira mu kunywa neza.
Kuna makanisa mengine huwa hayana kiu ya kushiriki meza.
Wowe batora pi pi pi, pasiteri atayateguye pi, abakirisitu pi, pasiteri pi, ntazi agaciro kameza.
Washiriki wasishiriki, mchungaji aandae asiandae, Wakristo wa hivyo, mchungaji hivyo. Yaani hajui dhamana ya kushiriki meza ya Bwana.
Itorero rya Kristo, umuryango wa Kristo, nutegura neza n'abagira
Kanisa la Kristo, familia ya Kristo ni wale ambao wanaandaa meza, Wanayo kiu ya kuandaa meza.
Katabahanizwa no kuja ku meza.
Wana kiu ya kuandaa ya kushiriki meza.
Tugituye iwacu.
Kwa sababu kwetu
Tugituye iwacu.
tulipokuwa tunaishi,
Narimba muri seresi.
alikuwa akiishi katika kanisa moja kwetu.
Tukagira santere yacu ikaba mu makutano.
Walikuwa wanakuwa na mkutano.
Amaze tukajana ku meza kwita.
Wanaelekea kushiriki meza. Wanaenda kushiriki meza pamoja.
Tukitegura meza, tukitegura.
Yaani watu wanaandaa vizuri.
Iwacu bakazabahanira ngo tuzoja ku meza.
Nyumbani watu wanajiandaa kushiriki meza.
Bakabitangaza.
Walikuwa wakijiandaa.
Bakabitangaza amaze tukitegura.
Wanatangaza watu wanajiandaa.
Kubera uburyo abantu bahagiraga bakenera.
Jinsi watu walikuwa wakiandaa.
Nagaza ngenda ndarabatizwa.
Mtu alikuwa akienda kabla hajabatizwa.
Yari amaze gukizwa.
Yeye mwenyewe alikuwa ameokoka, alikuwa anaenda kabla hajabatizwa, alikuwa hajabatizwa.
Ariko ndarabatizwa. Namara nkamajana naho.
Anaenda pamoja na wao.
Agenda ngaza ngasenga.
Naenda na wao akiomba.
Iwacu twagaza tumwa meza twagusenga.
Wao walikuwa wakiomba, walikuwa wakishiriki meza wakiwa naomba.
Murabyibuka. Cyangwa abandi babanga nanjye ngasenga.
Wengine wakizidi kushiriki meza naomba.
Ngabuka, nkamamaguruka. Mana data nyir'ibishoboka.
Anasimama.
Yesu Kristo ngaguma ngasenga.
Baba Mungu wa mbinguni. Anazidi kuomba.
Ariko nkumbuye ameza mana.
Yaani yeye amemisi kushiriki meza Bwana.
Nkumbuye ameza.
Amemisi kushiriki meza Bwana.
Aho turara turanywa ameza.
Mahali tutalala, mahali watalala watashiriki meza.
Abashemazi twagendanye mutegura ameza.
Wale ambao tuko pamoja ushiriki, yani muandae meza.
Nijoro ndabaheza ameza.
Usiku tutashiriki meza.
Nijoro ndabaheza.
Usiku tutashiriki meza.
Yesu yakaza yabaheza nijoro, yahaye abigishwa
Yesu walikuwa wakishiriki meza usiku.
nijoro yabaheza.
Usiku wanashiriki meza.
Naje ndabaheza ndayakumbuye.
Na usiku wa leo na yeye amejihisi hivyo.
Ndayumvise. Ndahamye. Ndabaheza ameza, turanywa ameza nijoro.
Usiku tutashiriki meza usiku.
Mali tutalala mwandae meza.
Aho bari burare baraza gutegura meza. Yego.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Icyaka ngo basomaga ijambo ry'Imana.
La nne, walikuwa wakilisoma neno la Mungu.
Ngo basomaga ijambo ry'Imana no gusenga.
Walikuwa wakisoma neno na kuomba.
Bashishikazwa ngo no kumva ijambo ry'Imana.
Walikuwa na bidii ya kulisikia neno la Mungu.
Ngo bakazakumva barahanze bashaka ijambo.
Nasikia bidii ya kulisikia neno la Mungu.
Ariko ubu nyine ntibagishaka ijambo.
Lakini siku hizi hawataki neno.
Bakeneye utunyunyuzwa tw'uturirimbo, udusirimba, utu n'utundi, utu n'utundi.
Wanataka yale ambayo ni manyimbo tudogo tudogo kumchezea Mungu, vitu tudogo tudogo, madogo madogo madogo.
N'abana mu muryango w'ikanisa rya Yesu nta korali yabagamo.
Lakini wengine, familia ya Yesu Kristo ama kanisa, hamko kwa kwaya Ebeneza kwaya.
Iriya korali mwayiseko nta Ebeneza yaribamo, ijya yindi mwayiseko Shalom nta yaribaho,
Hakuna Ebeneza ilikuwa, hakuna Shalom hapo kwaya, hakuna Shalom kwaya, hakuna Grace Team hazikuwa, na Covenant kwaya hazikuwa kamwe.
Grace Team nta yari ihari, nta Covenant kwaya nta pi bafata umwanya w'ijambo bose bakaza
Kamwe hazikuwa. Yaani kuchukua muda wa neno. Wao walikuwa wakishiriki neno, wanalishiriki neno, wanalipenda neno, wakazidi kuimarika, wakaimarika, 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 wakakua.
bakunda ijambo ry'Imana, bagakunda ijambo ry'Imana, barakomera, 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 barakura. Naho tibokenera kumva ijambo ry'Imana, bokomera bate?
Na siku hizi hawataki kulisikia neno. Watakuwa vipi?
Bo abizerwa nta jambo ry'Imana, ngo bashishikazwa ngo no kumva ijambo ry'Imana no kuganira ijambo ry'Imana.
Watakuwa waaminifu vipi bila neno la Mungu? Walikuwa na bidii ya kulisikia neno la Mungu na kuweza kuongea neno la Mungu.
Intumwa zasomaga ijambo ry'Imana no gusenga, niwo wari umurimo wabo.
Mitume walikuwa wakilisoma neno na kuomba. Hiyo ndio ilikuwa kazi.
Abapasiteri umurimo wabo ugusenga no gusoma ijambo ry'Imana, nta kindi, no kurigabura.
Wachungaji, kazi yenu ni kuomba na kusoma neno, hamna lingine, na kuweza kulisha watu.
Abagabo bakahagira, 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 bakaza kumva ijambo ry'Imana.
Hata wengine tunasikia kiu, tusikie kiu, tunao kiu la kulisikia neno.
Nta wundi ugomba kuba hano, ni abapasitori.
Hakuna mwingine wa kuwa hapa, ni wachungaji.
Abavugabutumwa bazaza kuraba,
Wainjilisti mtu kufanya nini?
abavugabutumwa ni abiri hanze bakazana
Ni wa kuleta watu kwa Mungu.
hano. Abapasiteri baza basoma ijambo ry'Imana umwanya wose,
Hapa ni wachungaji wa kulisoma neno la Mungu kwa kila muda na wa kuomba muda wote, wanalisha watu.
kandi bagasenga umwanya wose, bagaheza abantu. Bene data mu bitoro, mu bitoro nshaka kubabwira ngo tureke kuba umugani gusa w'itorero, tube itorero.
Ndugu zangu, muwe kanisa, muwe kanisa. Si kuambia kwamba isikuwa ni mfano tu wa kanisa, lakini tuwe kanisa kamilifu.
Kandi kugira ngo ube itorero ryiza kandi wubake urusengero, kugira ngo urusengero rumere neza, nuko mubanza kuba itorero.
Kuwa kanisa kamilifu na kuweza kujenga hekalu ili hekalu iwe vizuri ni kuwa kanisa sisi wenyewe.
Nimuba itorero, urusengero rurahabwa agaciro.
Sisi wenyewe tukiwa kanisa, kanisa itasimama ama hekalu itasimama.
Ariko nimutaba itorero, iraba inzu nk'izindi, iraba inzu nk'izindi.
Lakini kama tusipokuwa kanisa, hii itakuwa nyumba kama zingine. Itakuwa nyumba kama zingine.
Nta jisho ry'Imana, nta gutwi kw'Imana, nta mutima w'Imana, nta zina ry'Imana rizoba hano.
Hamna jicho la Mungu, hamna sikio la Mungu, hamna moyo wa Mungu, hamna jina la Mungu. Itakuwa mahali hapa.
Ntazo muzobona hano.
Hamna hali mtakayoona kanisani.
Muhinduke itorero.
Kwa hivyo mbadilike kuwa kanisa.
Kuba itorero ni ukwitandukanya na biriya no gusoma ijambo ry'Imana.
Mbadilike kuwa kanisa. Muweze kuachana na wale ambao hawapo na kulisoma neno la Mungu.
Muhinduke itorero ryiza.
Mubadilike kwa kanisa.
Reka mbasenge, kasengera itorero ry'Imana.
Wacha niwaombee. Wacha waombee kanisa la Mungu.
Ngiye gusenga,
Naweza kuomba?
nabasaba guhaguruka gato.
Kusimama.
Abashoboye,
Wale ambao mnaweza.
abishoboye,
Wale ambao mnaweza.
abataremererewe,
Wale ambao hawana mzigo.
ngiye kubasengera ngo mubone itorero,
Naweza kuomba ili kuwe kanisa la Mungu.
mubone itorero ryayobowe na Mose,
Uweze kuliona kanisa lililoongozwa na Musa.
mubone itorero ryayobowe na Kristo, bitume namwe mu bitorero
Muone kanisa lililoongozwa na Kristo. Iwe nanyi kwa iwafanye nanyi kuwa kanisa la Mungu.
ribabere akabarore, ribabere icyitegererezo.
Iwe ni mfano kwenu. Iwe ni kielelezo kwenu ama mfano kwenu.
Bibiliya iravuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa.
Biblia inasema kwamba muweze kumuiga Mungu kama watoto wapendwa.
Pawulo yandikira Abefeso,
Paulo akiwaandikia Waefeso,
mwigane Imana nk'abana bakundwa.
mumuige Mungu kama watoto wapendwa.
Namwe niba muri itorero kandi mukaba itorero rya Kristo ritegereje kugaruka, kuko Kristo azagaruka kandi azagishyira ngo ari iryera ritagira
Na nyinyi kama ni kanisa, na ni kanisa la Kristo ambalo linangojea kurudi kwa Kristo, kwa sababu Kristo atarudi. Atarudi, atalichukua likiwa ni takatifu.
Niba mwiteguye,
Kama mnasubiri ama mnangoja, yaani muige makanisa haya,
nimwigane aya matorero, mumenye umwobo w'aya mazi,
mjue shimo lililomaliza hayo, mjue kile kilichoimarisha.
mumenye icyabakomeje. Nimumenye iki, nimwigira kuri ibyo, kuri ayo matorero,
Mkifahamu hayo, yaani mkiiga, mkichukua mfano makanisa ya kwanza kama mfano, mtakuwa ni kanisa zuri, mtakuwa ni kanisa la ukweli ambalo Yesu Kristo atakuja kulichukua siku ya kurudi kwake.
muzaba itorero ryiza, muzaba itorero nyakuri. Iyo Yesu azaza kujana umunsi wo kugaruka. Uhoraho Mwami wacu Yesu Kristo, ndagushima Mana, ndaguhimbaza Kristo, duciye bugufi imbere yawe, turagusingiza, turagushyira hejuru, turaguhimbaza kuko uri mwiza.
Baba Mungu mtakatifu, na kushukuru Mungu na kuinua Mungu. Tunanyenyekea mbele ya uso wako tukisema tunakuabudu Mungu, tunakusifu kwa sababu Bwana, tunanyenyekea mbele ya uso wako.
Duciye bugufi, dukeneye kuri kuko icyakuzanye Yesu ni itorero, ikizakugarura ni itorero.
Kile kilichokuleta Yesu ni kanisa, na kile kitakachokurudisha ni kanisa.
None Mwami Yesu, turasabye utubabarire, udutunganye aho twagiye dukosha, aho twagiye tuyoba, aho twagiye tuyobagurika.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba utusamehe, utuandae Bwana mahali tulikosea, mahali tulikosea Mungu, mahali tulifanya vibaya.
Data nyiriwe wese, kaba twogwa mu ishuri bagenzi bacu baguyemo, twoba Mwami Data nyiribihe twobunebwa, twogwa aho baguye.
Baba Bwana wa Mungu, tunaomba Bwana wenzetu walioanguka Bwana, ewe Bwana wa Mungu, Bwana tunaweza anguka.
Turakwinginze Yesu, turakwinginze Mwana, kubw'ijambo ryawe, kubw'ijambo ryawe, kubw'imbaraga zawe, kubw'ububasha bwawe.
Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu kwa neno lako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya uwezo wako Bwana, tuliona miujiza, waliona nguvu zako Bwana.
Babonye ibitangaza byawe, babonye cya gicu. Mwami Data nyiribihe, ari we murinzi, uburinzi bw'Imana.
Nawe Mungu Bwana, wewe ni mlinzi wa wingu lilikuwa likienda na wao ambao ni ulinzi.
Igicu cyagendanaga n'Abanyisiraheli ari uburinzi. Babonye Mwami Data cya gitare cyari kirimo amazi, baranywa bashira inyota, ariko ibyo byose ntibigeze babibona, baribagirwa.
Waliweza kuona mwamba Bwana kibubujika maji, wakanywa wakamaliza kiu, lakini hayo yote hawakuweza kuyaona, walisahau.
Mwami Data nyiribihe, ntiwabashima bararimbuka kubera kwifuza ibyo, kubera gushaka ibyo kurya, kubera kwifuza Mana guhazwa n'iby'iki gihe.
Ewe Bwana wa Mungu, hawakuweza Bwana wakuangamiza kwa sababu ya kutafuta tumbo zao, kwa tamaa Bwana ya kulisha tumbo zao.
Yesu Kristo w'i Nazareti, Data wa twese uri mu ijuru, duheshe kuepuka mtego huo kanisa la jangwani lilikuwa nao.
Bwana wa Mungu, Baba wa mbinguni, Bwana tuepushe, tuepushe Bwana.
Mwami Yesu nyiribihe, duheshe imbaraga zo mu itorero rya Kristo.
Baba Mfalme, Bwana nguvu zako, nguvu za Kristo.
Mwami Data, tugire ubumwe, tugire urukundo rwuzuye muri twe, ruduhuze tube umwe, tube itorero rimwe.
Bwana utupe na umoja, tuwe na upendo, iwe ndani yetu, tuweze Bwana kutuunganisha, tuwe moja, kanisa moja, kanisa ni moja Bwana mataifa.
Itorero ni rimwe mu makatarawe, itorero ni rimwe mu mahanga yose, n'umwami waryo ni umwe.
Oh Yesu Kristo, Mfalme ni mmoja, Yesu mwana wa Mungu, tupe umoja Bwana, Mwamba imara, kushirikiana, kushirikiana tulisome neno, tuombe Mungu.
Yesu, duheze kuba umwe, duheze ubumwe Mana Data gitare gikomeye, maze duheze gusabana, dusangire urupfu rwa Yesu, dusome ijambo ryawe, dusenge Mana, twubake ishengero, ibitangaza n'ibimenyetso bikoreke.
Bwana, tujenge kanisa na ishara
Hezagira Covenant Church, hezagira abagabo n'abagore, hezagira abakozi bawe, hezagira abapasitori, hezagira abakozi bose bose ubahe umugisha Mana, ubagirire neza.
Bwana, bariki wazee Bwana, bariki watumishi wako, bariki wachungaji, bariki wote kanisa, kanisa hili jina la Yesu Bwana, Bwana takasa kanisa lako.
Aya masababu yeze, wese itorero ryawe, wese itorero ryawe, Umwuka Wera w'Imana ageze, rimanuke mu ijisho ryawe, rimanuke mu gutwi kwawe, rimanuke mu mutima wawe, rimanuke mu Mwami Data izina ryawe.
Roho wa Mungu aweze kutakasa jicho lako na moyo wako Bwana ushuke kanisani.
Uhabwe icyubahiro Yesu,
Jina lako